Twende. Twende, wacha nipikie.
DJ, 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 DJ.
Wacha nisikie.
Kidogo chipukizi.
Mukuru, wacha nisikie.
DJ. Haya, hivi sasa rais anafungua BAMBA pale, ishara kwamba Mukuru Estate imezinduliwa. Wapi makofi? Hey! Vigelegele akina mama. Huo ndio ufunguzi rasmi wa Mukuru Affordable Housing Project na Mheshimiwa Rais. DJ, twende kazi haraka haraka.
DJ nipe.
Anguka nayo. Hey! Wapi makofi ya Rais wa Jamhuri ya Kenya? Weka mikono juu.
Twende, twende, twende.
Hey! Hey!
Down. Twende, twende, twende. Ikibamba sana, wapi nduru ya rais wewe? Let's go.
Cheki. Najoshasikia tukiingia ni kublast. Huko anga bado nachukuliwa madam, so anguka nayo itabaki meflo na vibe, anguka nayo koko single for now, mdagi mdagli mteja patikani hadi late night saa 6 ndo taniwai nikupin location na nikofana na hii, sukate call niko chumba ya G mimi najua utakuwa ngoja ifike kwanza form ya Diton nishashika poa na twende chini kwa chini akiwa hadi na mimi sasa tunasikiza Shin City tuna feel free take a video na post pale jina ni Kantel kurap ni challenge anguka na one leg, anguka nayo che, anguka nayo kama kona new cash, anguka nayo kona patina magwash, anguka nayo round 2 kwa iba che, anguka nayo ati cheki ati anguka na na.
Haya basi, twende, twende.
Wapi makofi ya Rais wa Jamhuri ya Kenya Mukuru? Asanteni sana. Tuweze kumpisha Mheshimiwa Rais aweze kuketi.
Mziki endelee kidogo, mziki endelee
Haya. Muziki uende mpaka mwisho, muziki uende mpaka mwisho, mpaka rais afike.
Check.
Haya, Mukuru nipe makofi hapa juu, makofi hapa juu, makofi hapa juu. Hivi, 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 hivi. Asante. Haya, asante DJ. DJ, DJ, DJ. Asante. Tubaki tukiwa tumesimama sote kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wimbo wa taifa.
Watu wa kuomba hapa wapi?
Bado tumesimama Mheshimiwa Rais, niruhusu nimwalike Sheikh Bishar Salat na Bishop Jonah Obonyo watuongoze kwa maombi ya ufunguzi. Karibu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. الحمد لله خالق الرحمن. الحمد لله أنزل أعظم الكتاب. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. Ewe Mwenyezi Mungu, tunashukuru wewe leo ambaye umetufikisha na akawa umetufikisha katika hii kikao yetu ya Rabbi. Hakuna mwingine isipokuwa wewe ya Rabbi. Ongoza ya Rabbi Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba leo siku ya leo ya Rabbi. Mwenyezi Mungu, utukufu na ukubwa ni wako ya Rabbi. Ya Rabbi Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba ya kwamba sisi ni waja wako na wewe umetuumba katika hii ardhi ya Rabbi, bila wewe hatungefika hapa ya Rabbi. Ongoza rais mtukufu, rais wetu mtukufu wetu, rais mtukufu, Rais Dr. William Ruto, Mwenyezi Mungu ambariki. Dr. William Ruto, Mwenyezi Mungu ambariki, ambariki watoto wake, ambariki familia yake, ambariki riziki yake. Ya Rabbi, utupatie amani katika nchi yetu, utulivu utupatie ya Rabbi. Ya Rabbi Subhanahu wa Ta'ala, utupatie amani, umoja na upendo katika nchi yetu ya Rabbi. Katika hii kikao ambaye tumesimama kwa kufunguzi wa hii affordable homes, Ya Rabbi Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba awe abariki Mwenyezi Mungu katika nchi yetu, tuwe na umoja katika nchi yetu, utubariki ya Rabbi Subhanahu wa Ta'ala, utusamehe dhambi ambayo tumekutana ya Rabbi, tunakuomba tunasema wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad, tunasema amin.
Almighty God and loving Father of us all, we are so blessed to see this day, a day of promise and fulfillment, a day of hope and expectation for all who have worked and given and planned that the Mukuru families and indeed the whole nation might have a home of their own. We pray a blessing upon all who have worked on this project. For those who have labored with their hands, those who have prepared food and brought water, and for those who prayed and supported this good work. We are grateful for hearts of compassion and for those who dreamt the dream and vision of this place and who have had a foresight to envision homes for the homeless and opportunities for others to make their dreams come true. Today, Almighty God, we thank you for a dream come true, for the promise of a home for the Mukuru and Nairobians. We dedicate these houses, O God, in your name. May these homes that have been completed be a place that welcomes you and others in your name. Bless these houses, O Lord, we pray. Make this place a safe and happy place where the laughter of children can be heard and where words of loving kindness will be spoken between parents and children. May love and dreams abound in this place, and may joy and blessing fill their hearts as the inhabitants build a life for their families in these homes. Bless each home, O God. We are also grateful, O Lord, for our President, our beloved His Excellency Dr. William Samoei Ruto, whom you have given a place among the families of this great nation and is working tirelessly to help the citizens to eliminate poverty, tribalness, homelessness, prejudice, and oppression, and live together from our various cultures and with our different talents and differing backgrounds. Father, we pray that you bless us all in the mighty and powerful name of Jesus, our Lord and Savior, we pray. Amen.
Tafadhali tunaweza keti Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi, Waziri mwenye mamlaka makuu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Waziri wa Ardhi, Ujenzi na Nyumba na mawaziri wengine wote, vile vile PSs wote mliofika, magavana wote hapa wakiongozwa na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, mwenyekiti wa halmashauri ya nyumba za bei nafuu, wabunge mliofika, viongozi wa serikali, wamiliki wa nyumba za bei nafuu. Mheshimiwa Rais, hivi sasa turuhusu tufanye kipindi kifupi cha burudani na nitamwalika mwenzangu Chipukizi ili aweze kutuongoza. Tumpigie makofi Chipukizi.
Asanti mwenzangu Boni. Wananchi, mko na raha siku ya leo?
Kama uko na raha basi situonyeshe Mheshimiwa Rais tuna bendera tu. Nione bendera, bendera tu, bendera tu. Asante sana. Your Excellency, tunataka kukuandalia kipindi kidogo cha burudani na nataka kuchukua fursa hii niwakaribishe wachekeshaji hodari ambao tulichekesha nao Churchill Show na sasa tuko nao hapa watufanyie skit. So Your Excellency, with your permission, I welcome Teacher Wanjiku, comedian Sleepy David pamoja na Henry Desagu watupatie skit moja. Karibu sana.
Baba Odhis. Baba Odhis. You? Baba Odhis. Baba Odhis. Baba Odhis. You? Hautanisikiza? Excuse. Baba Odhis. Hautanisikiza, kwa hivyo sasa unanisikiza, si ndio? Ni siku ngapi umeniweka kwa hii nyumba ile tunaishi saa hii? Ni siku ngapi? Angalia hii mattress iko hapa. Angalia hii stove iko hapa. Angalia hizi vitu zote ziko hapa.
Baba Odhis,
Eh? Mpaka hii nyumba ukiangalia inakaa giza. Yeah?
hautanisikiza?
Ni vile tumetumia stove mpaka imeshindaga huku kunakaa hivi.
Excuse. Baba Odhis, hautanisikiza, kwa hivyo sasa unanisikiza, si ndio?
Baba Odhis, umenioa miaka ngapi?
Ni siku ngapi umeniweka kwa hii nyumba ile tunaishi saa hii?
Vile ulinileta kwa hii nyumba huku kwa hizi slums, uliniambia vizuri sana tunakaa miezi 2.
Ni siku ngapi? Angalia hii mattress iko hapa. Angalia hii stove iko hapa.
Saa hii tumekaa miaka 25 na watoto wa 7.
Angalia hizi vitu zote ziko hapa. Eh? Mpaka hii nyumba ukiangalia inakaa eh?
Nikitoka hii mlango hivi natoka na mtoto, nikirudi hivi nakuja kana nachukua mwingine.
Ni vile tumetumia stove mpaka imeshindaga huku kunakaa hivi.
Miaka 7 Baba Odhis, surely. Yeah?
Baba Odhis, umenioa miaka ngapi?
What happened, baby, to Patience?
Ah?
Vile ulinileta kwa hii nyumba
Nini ilifanyikia
Patience gani?
huku kwa hizi slums, uliniambia vizuri sana
Patience tafadhali?
Patience gani ya miaka ngapi?
tunakaa miezi 2.
25.
Baby, ah.
Saa hii tumekaa miaka 25 na watoto wa 7.
Unajua unakaa vizuri hata ukiwa umekasirika.
Nikitoka hii mlango hivi natoka na mtoto, nikirudi hivi nakuja kama nachukua mwingine.
Baba Odhis, hapana. Sitaki hiyo mambo yako ya kushinda ukiniambia kila saa ati unanitoa hapa unanipeleka hapa, alafu kumbe
Miaka 7 Baba Odhis, surely. Yeah?
What happened, baby, to Patience?
unaniweka tu hapa. Ah, wewe na wewe eta, na usiniite my love.
Nini ilifanyikia Patience tafadhali?
Usiniharibu na hizo tu vitu twako unashindaga ukiniambia.
Patience gani ya miaka ngapi?
Sweetheart,
25.
Baby, ah.
Ah, washa.
my love,
Unajua unakaa vizuri hata ukiwa umekasirika.
Ah, wewe washa na hiyo mambo.
baby girl,
Aki kusema ukweli tu baba.
Baba Odhis, hapana.
the one and only,
Sitaki hiyo mambo yako ya kushinda ukiniambia kila
Baba Odhis.
my Mugithi,
saa ati unanitoa hapa
Washa.
my Ohangla.
unanipeleka hapa, alafu kumbe unaniweka tu hapa.
Ah.
Ah, wewe na wewe eta, na usiniite my love.
Nilikuambia that this house we are just here kusikilia.
Woi Baba Odhis.
We are here kusikilia kidogo, alafu now the house that I'm about to build you,
Sweetheart, my love,
Ah, wewe wachana na hiyo mambo.
no eye has seen, no ear has heard,
baby girl,
Kusema ukweli tu baba.
because the house, in fact, the
the one and only, my
Baba Odhis.
reason sijaanza
Mugithi,
Washa.
kukujengea ni kwa sababu bado niko confused.
my Ohangla.
Ile plot iko kwa akili yangu nashindwa hiyo kona niweke swimming
Nilikuambia that this house we are just here kusikilia.
Woi Baba Odhis.
pool ama niweke gym.
We are here kusikilia kidogo, alafu now the house that I'm about to build you, no eye has seen,
Once I make up my mind, Mama Odhis nakwambia heri heri ikimalizia kuliko
Baba Odhis.
Hodi hapa, hodi
kianzilishi.
because the house, in fact, the reason sijaanza
hapa, hodi hapa. Leo ni tarehe ngapi?
Gikonyo.
Acha kuniita Gikonyo.
kukujengea ni kwa sababu bado niko confused.
Unasikia mpaka mmenipea short form mnaniita Giko.
Ile plot iko kwa akili yangu nashindwa hiyo kona niweke swimming pool ama niweke gym.
Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? Na mjalipa nyumba.
Once I make up my mind, Mama Odhis nakwambia
You know, I respect you, sir.
Waacha mambo ya kunipea heshima, sitaki heshima, nataka malipo.
heri heri kimalizia kuliko Hodi hapa.
Uliniambia nikupea wiki 2 upumue. Sasa breathe in, breathe out.
Hodi hapa. Leo ni tarehe ngapi? Acha kuniita Gikonyo.
Leta pesa ya nyumba.
Unasikia mpaka mmenipea short form mnaniita Giko.
Kuna check, there's a check that I'm waiting.
Waachana na mambo ya sheki.
Leo ni tarehe ngapi?
Uliniambia sheki inaiva, inakaango wapi?
There's a check that I'm waiting iive.
Leo ni tarehe ngapi?
Ikisaa iva hivi tunamalizana na wewe.
Na mjalipa nyumba.
Inakaango wapi hizi sheki zako zote zinaugua?
I respect you.
Leo nawafungia hii nyumba, leo na knock out mtokwe na ubude.
Acha mambo ya kunipea heshima, sitaki heshima, nataka malipo.
Oi, Baba Odhis,
Uliniambia nikupee wiki
Lakini
ulipe huyu
2 upumue.
kidogo kidogo
mtu nyumba.
Sasa breathe in,
kidogo.
Lipa huyu mtu nyumba.
Yani hauna heshima ya mwanaume,
breathe out. Leta pesa ya nyumba.
Waachana, wewe mwenyewe haujiheshimu.
unakuja kunidai mbele ya bibi yangu.
Wachana na mambo ya uliniambia sheki inaiva inakaangwa wapi?
Hii nyumba yenu inadaiwa na watu wengi sana. Nataka mtoke wengine waingie.
Ikisaa iva hivi tunamalizana na wewe.
Unakuja kudai mwanaume mbele ya bibi yake.
Inakaango wapi hizi sheki zako zote Wewe nilipe, unataka nikuite kando wapi?
Zinaugua leo.
Umekuwa ukinizungusha. Mara ya mwisho uliniambia aje? Eh?
Si nilikwambia kuna mazishi nilikuwa nayo.
Hauna heshima ya mwanaume.
Mazishi, mazishi kila mwezi, mazishi, mazishi. Na hii familia yenu ni kama watu wanakufa mwisho wa mwezi. Mbona wakufi katikati ya mwezi?
Hapana, kuna ule alikufa mwisho.
Saa hii ameshaua nyanya wanne. Leo unataka kuua babu ama nani? Si utakuwa yatima?
But Gikonyo nilikuwa nasema kitu moja, hii mambo ni kuelewana, wanaume ni kuelewana, tunaongea.
Leo
Na hiyo cheki ikiiva na kuambia Gikonyo, nataka kumalizana na wewe mwaka mzima.
Baba Odhis, lipa hii nyumba.
The whole
Lipa.
alipe, unasikia bibi anakuambia ulipe nyumba.
year, the whole year.
Lipa nyumba.
So kwa hivyo hii mambo si kuhusu nyumba, ni nyinyi wawili mulikuwa mnatafutana, eh? Mnakuja kwa nyumba mnajifanya ni rent, kumbe ni wewe unataka yeye na usemi.
Wewe mzee, acha kuruka mambo ya kulipa nyumba na mambo ya pesa.
Hii mambo sio kuhusu rent. Uko upande gani? Uko upande yangu ama uko Upande yake?
Wewe lipa nyumba tuachane.
Which side are you?
Lipa nyumba ama uhame.
Uko upande yako ama uko upande yake?
Nilikuwa nasema niko of course Baba Odhis niko pa.
Wewe unakuja alafu all of a sudden mnaelewana. Mbona hii mambo sio kuhusu rent.
Je, ni kulipa.
Wachana sasa na mambo ya rent.
Mzee, nimekupatia 24 hours.
Mtu kama huyu huwezi pata hata ukuwe na ploti kama hizi, huwezi pata mtu kama huyu. Light skin.
Nipatie.
Tangu ahamie kwa hii ploti kila mtu anasemanga anaenda wapi? Nisukise hapo karibu na Minji Minji.
Ni mzee, nimekupea 24 hours. Uhame ndani ya hii nyumba.
Huyu amekuwa kama landmark, huyu ndio unatamani.
24 hours.
Hello? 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 You? Ate?
Pesa ni kama imefika.
Halo? Sawa sawa. Sawa sawa. Dakika moja.
Goja, goja.
Woi!
Who is that?
Woi!
Who is that?
Vyokiomaga.
Ni wewe unaongeleshwa.
Kuna wale wale waliobarikiwa na Mungu. Raha tupate na ustawi. Alelelelelelelele. Funguo ndio hizo.
Goja.
Funguo ndio hizo.
Mama Odhis.
Funguo ndio hizo.
Mama Odhis, ile simu tulikuwa tunangojea ndio hiyo imeingia.
Baba, nimekuwa nikiomba. Ndio hiyo imefika baba, tumekuwa tukiomba. Nimekuwa nikiomba na tumekuwa tukisave tu pesa. Tukaomba tukasema utupatie boma yetu. Na ndio hii ndio imefika. Alililili. Ndio kiomaga.
Wewe.
Kamati ya chini, kamati ya chini.
Wewe. Wewe.
Ngoja muongeleshe pale.
Unakumbuka ile respect nilikuwa nakupea? Saa hizi sasa unaongea na homeowners.
Yes.
Na simu.
Yes.
Kwanza hizi ploti zako mtu analala kwa nyumba akiangalia juu anaona stars.
Simamia hapa.
Yaani umechukua mpaka nyota yangu.
Unajua siwezi maintain hizi nyumba na mlipia unless mnataka ni maintain hivyo hivyo.
For all those years leo ndo unakumbuka maintenance. Now you are talking to homeowners.
Yes. Homeowners.
Situongee hata mlipe mwezi moja.
Iko wapi hapa?
Tunaongea na homeowners.
Unadhani sisi tunakaa hapa hata siku nyingine moja? In fact, hakuna kitu tunabeba kutoka huku.
Yes.
Hii nyumba yote hatutoki na kunguni hii nyumba.
Homeowners.
Tunakuachia kila kitu kwa hii nyumba.
Homeowners.
Mpaka hizo mtungi za maji tunakuachia wapi?
Homeowners.
Kwa sababu sasa mwambie, unajua hata yeye hajui. Kwanza nikuulize.
Wacha tumpatie.
Wakoboli, mambo ni kuongea.
Ngoja nikuulize. Unakuanga na title ya hii shamba?
Tuseme mambo ni kuongea.
Yes. Washa sasa tukuambie maneno. Na pia wewe unaweza tu join. Dial star 832 hash. Yes.
Ngoja aje ipata vizuri, aje ipata vizuri, aje ipata vizuri.
Unaanza na kuregister. Anaanza na kuregister. Star 832 hash.
Yes. Hata wewe ukwe homeowner.
Hizi nyumba si za uvumi.
Sasa unasema kuja tuende uone tukifuma huko ndani.
Uvumi gani wewe, washa maneno.
Kwanza hii haina ati mambo ya mtungi ya gas. Gas iko wireless.
Washa hivyo, iko mpaka na wifi. Na usipeane password. Hiyo ni yetu.
Sasa simungekaa niwapunguzie hata rent mwezi.
Ah, kuna wewe.
Kwa hii nyumba hatumalizi hata dakika zingine 10 baby.
Baby. Baby tuende.
Ah baby, wewe ah.
Tuende wewe. Washa.
Wewe ah. Unajua huyu ni mtu atakuwa anakaa kwa apartment, sio hizi nyumba zinakaa.
Baby na usikuwa unafanya hivyo tena.
Hamjanifanyia vizuri.
Unaenda wapi bwana?
Baby tuende. Wewe tuende ndio tu. Na hakuna kuongezea mtoto mwingine, tuende.
My brother, my brother.
Tuende kwa hiyo nyumba.
Mtalipa hizo miezi kidogo mmejaribu.
Unaongea na homeowners na tuko peke yetu. Hao homeowners wengine wapi? Wapi bendera ya homeowners?
Aro bonus.
Wapi nduru ya homeowners?
Aro. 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 Baby, washa hizo.
Homeowners.
Hey.
Homeowners.
Wapi makofi ya Sleepy, Tricky na Henry Desagu? Sleepy, tunakuona sana. Tunajua ni Ticha Wanjiku unataka wewe, usifikiria tukuoni. Basi kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, nikubalie niwalete wasanii hatari wa gospel. Nataka kumleta msanii Masi Masika pamoja na Pitson wakuje watutumbuize kidogo. Karibu Masi.
Ndege wako na mahali pa kuenda jioni, wanyama wa porini kila likitua pangoni, samaki wa majini wana makao baharini, wako mpangoni.
Hakuna Mkenya hana nyumba mahali, na zile ziko hawezi kumudu bei ghali, analilia serikali, ategemea serikali. Tuanzeni kujenga, watoto wetu wasikose mahali pa kwenda. Chukua mawe na simiti, weka kwa mabega, tunajenga, tunajenga. Tuanzeni kujenga.
Tujenge. Oh, tujenge. Tujenge. Kukinyesha tusinyeshewe, tuwe salama. Serikali kaingilia, kapunguza gharama. They finally here, tunahama. Hey, finally, usawa kwa wote. Hata kama mapato ni duni, malazi twapata. Sisi wana Kenya twajijenga.
Tuanzeni kujenga, watoto wetu wasikose mahali pa kwenda. Chukua mawe na simiti, weka kwa mabega, tunajenga, tunajenga. Tuanze
With you and with me, freedom is here today.
Mimi na wewe ndio wenye nchi, tujenge pamoja. Tuanzeni kujenga, watoto wetu wasikose mahali pa kwenda. Chukua mawe na simiti, weka kwa mabega, tunajenga, tunajenga. Tuanzeni kujenga, watoto wetu wasikose mahali pa kwenda. Chukua mawe na simiti, weka kwa mabega, tunajenga, tunajenga. Tuanzeni kujenga, watoto wetu wasikose mahali pa kwenda. Chukua mawe na simiti, weka kwa mabega, tunajenga, tunajenga.
Wapi wanafunzi wa Yesu?
Makofi, makofi, twende makofi.
Baba nichukue,
Nifunze, nataka kusoma kwa shule yako.
Wapi? Wapi?
Wapi wanafunzi wa Yesu?
Nichukue.
Simameni kama una nguvu kwa miguu yako.
Wacha tuone makofi. Haya, tuimbe pamoja. One, go.
Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako.
Wapi? Wapi?
Kwa shule yako.
Hey.
Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako.
Kwa shule yako.
Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu.
Asante.
Unibadilishe, mtihani nipite, mwito nitimize, nijue kuandika, niandike maono yangu,
Nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako, nijue nihubiri neno lako kwa watu wa.
kuongea,
Tuimbe chorus pamoja. Baba
nichukue, nifunze,
nataka kusoma
kwa shule yako,
kwa shule yako. Baba
nichukue, nifunze, nataka kusoma
kwa shule yako, kwa shule yako.
Barikiweni
God bless you. Asante.
DJ, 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 DJ. Wapi kelele ya Pitson na Masi Masika wewe? Asanteni sana Pitson, Lingala ya Yesu tumeingoja.
Ndio nyumbani.
Ukitizama kwenye runinga unaona Mheshimiwa Rais tayari anapiga ukaguzi rasmi.
Mimi ndiye nimefurahi sana, Your Excellency.
Very good.
Hapa hatutaivaa gumboot tena.
Hii inaendelea kufanyika saizi.
Tumefurahia sana. Tukikumbuka pahali tumetoka na watoto wangu, ile shida tumekulia kijiji.
Yes.
Mungu amekutuma, umekuja kutuokolea. Sioni kama nitakuwa na hii shida tena. Nimeona kitu sijawahi ona. Nimefurahia sana. Mungu akubariki zaidi na zaidi.
Najua tulikuwa tumesema. Nakumbuka wakati wa uchaguzi nilikuwa nimesema bottom.
Bottom up. And it is true. Kweli mimi ndio nitakuwa ambassador wa kuambia ni ukweli, ni bottom up.
Yes.
Sababu pahali umenitoa ni Mungu. Juu najua maisha yangu kutoka hapa itaenda kubadilika.
Mimi mtu akitoka pale Mukuru, mahali maji ni shida, choo ni shida, takataka ni mingi,
Yes. Kunyesha, hata kunyeshewa.
sewage ni nyumba inafuja, inanyesha, nyumba unalipa rent sio yako. Ukitoka pale ufike hapa kwa nyumba hii iko na hiyo mambo yote, ni kwamba si bottom
Hii tunashukuru sana. Ni bottom up. Ni bottom up, Your Excellency, ni bottom up. Ni bottom up.
si Mungu ni wajabu eh?
Ni kweli ni maajabu. Uliongea na umetenda.
Yes. So nashukuru sana na watoto wako tunawatakia heri na Mungu atawajalia na mtainuka, na sio Mama Jerusha peke yake, familia zingine 1,000 zinahamia kwa hizi manyumba.
Amen. Atawajalia.
Alafu sasa tuko na awamu ya pili, nyumba zingine 5,000 itakuwa tayari by when August.
Tunashukuru sana. Amen.
Kufikia mwezi wa 8 nyumba zingine 5,000 zitakuwa tayari.
Amen.
Alafu baadaye the rest of the units Every quarter, right? Yes, so now beginning of 2026. The rest, yes. So hivyo hivyo hivyo, na watu watazidi kuhama hapa. Na sasa hawa watoto nafikiri tumekuwa na shida sana ya wao kusoma. Sasa shule iko hapa kutoka chekechea, primary school, JSS, secondary school, hospitali itakuwa hapa, mahali ya hawa watoto kufanya mchezo itakuwa hapa.
Yes.
Kutakuwa na ICT hub, wale wanataka kufanya kazi ya mitandao, kutakuwa na ICT hub hapa, na dunia itasonga.
Itasonga kweli, itasonga ikiwa na wewe, itasonga, itasonga.
Yes. Tunashukuru Mungu.
Hakuna mtu ataongea kuhusu nikisikia.
Sio wewe umefurahi, ni mimi nimefurahi.
Mimi ndiye nimefurahi zaidi na hao watoto wangu, hata wao na si mtaongea na rais.
Yes.
Mi naweza sema nimefurahi sana. Hata mimi naweza omba tu nipate kazi, hata mi niweze kuapply hii nyumba niweze kujilipia, niko smart. At least ni mahali presentable, hata kuleta mgeni hata kama ametoka wapi, at least unaona ni nyumba mzuri. Mungu akubariki, na hata ukiweza hata uzeekee kwa hiyo kiti ukae hapo kabisa.
Your Excellency, mimi nimefurahia sana juu hii step madhe amechukua imenifurahisha kabisa juu pale hakuna usafi, maji, yani hakuna sanitation hata kidogo. Saa huku si unaona ni kutu very smart, maji iko. Nimeshukuru sana na Mungu akubariki.
Yes. Pia mimi naweza sema nimefurahia sana juu tumeteseka sana pale kwa kijiji pale, mashida ni mingi, hakuna security. Hapa tumeona kuna hadi security hapa kwa gate, kuna. Nimefurahia sana, roho yangu imefurahia sana leo. Mungu akubariki sana.
Sasa nita.
Check, check, check.
Basi New Mukuru hoye! New Mukuru hoye! New Mukuru Estate hoye! Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Wapi nduru ya New Mukuru Estate? Hey! Waswahili wanasema hayawi hayawi, ati hayawi hayawi. Leo imekuwa haijakuwa jameni? Leo imewezekana haijawezekana? Mimi namshukuru Mungu. Mimi namshukuru Mungu kwamba siku hii imefika. Hii ni siku kati ya siku zingine nyingi. Hii ni siku ya aina ya kipekee katika maisha yangu ya kisiasa. Tumefika hapa kutimiza azma ya Wakenya ya karibu miaka 30 40 tuliosema ya kwamba Wakenya wapate makao ya heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, mahali kuna dignity. Ni kweli si kweli jameni? Leo hii nilikuja pale kuanzisha huu mradi. Wengi hawakuamini, waliniambia haiwezekani, waliniambia mimi ni mrongo. Leo niko hapa. Imewezekana, haijawezekana? Imetimia, haijatimia? Ni ukweli, si ukweli? Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli jameni? Leo familia 1,080 kutoka mahali pa chini pale Mukuru, mahali hakuna choo, hakuna maji, nyumba inavuja mvua, hakuna mahali pa kujisafisha, hakuna amani, hakuna barabara. Leo wale watu wa Mukuru wamehama kutoka slum, sasa wamekuja kwa estate ya Mukuru, New Mukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu jameni. Wale wanasema tumshukuru Mungu, nione kwa mkono. Amenitendea, amenitendea, Emanueli amenitendea, kisha ametufikisha kweli, Emanueli ametufikisha, ametuwezesha, ametuwezesha, Emanueli ametufikisha. Ni kweli si kweli jameni? Leo katika hapa Mukuru, New Mukuru Estate tunawapatia funguo, tunawapatia funguo, sio ya kufungua mlango, sio ya kufungua nyumba, ya kufungua kwenu, ya kufungua kwako. Today we are giving you keys, not just to open a door, not just to open a house, but to open a home. To welcoming you into dignity, into a different life. And that is the commitment I made to the people of Kenya. Na mimi nataka niwaambie, tukisonga mbele, sio nyumba peke
Songa mbele, sio nyumba peke yake imepatikana hapa. Hapa tumepatikana ajira, hapa kumefanyika biashara, Hapa kumefanyika mambo ya viwanda. Viwanda wengi, vijana wamepata nafasi ya kupata pesa. Ni kweli ama si kweli? And today we are opening homes. And it is my utmost pleasure. And as I've said, this is one of the most consequential days in my political career. That today I can hand over keys of our nation, people who would otherwise have never had a chance at they have keys not just to open doors, not just to open a house, but to open a home into dignity, into livelihoods that are different, and we are making a difference in the lives of the people of Kenya. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, hapa ni nyumba 1,000 za kwanza. Mwezi wa 8, mwezi wa 9 tutakuja kupatiana nyumba zingine 5,000. Mara tano ya nyinyi mlio hapa leo. Tutarudi tena baadaye mwaka mpya tupatiane nyumba zingine 5,000. Tuende hivyo mpaka tujaze watu hapa 13,000 manyumba ya wananchi tuwapatie. Mbali na manyumba mlio nazo hapa, mko na soko, mko na mall hapa, mko na street mnaweza kufanya shopping. Hapa tuko na hospitali. Tutajenga level 4 hospitali hapa ya kuwasaidia nyinyi watu wa hapa. Hapa tutakuwa na shule ya chekechea. Hapa tutakuwa na shule ya primary school. Hapa tutakuwa na shule ya JSS. Hapa tutakuwa na shule ya sekondari. Watoto wenu hawataenda kusoma mahali kuna matope tena, mahali hakuna usafi tena, mahali hakuna usalama tena. You will be dignified as the people of Kenya. Na mimi nataka niwaambie watu wa kutoka Mukuru, ndugu zangu, sawa, niwaambie hivi, nyinyi mko na furaha, lakini mimi niko na furaha zaidi yenu. Mimi niko na furaha zaidi yenu kwa sababu ndoto yangu leo imetimia ya kwamba inawezekana kumuinua mnyonge kutoka pale mavumbini na kumpandisha hapa kwenye ghorofa aishi kama Wakenya wengine, ili neno la Mungu la Biblia litimie vile nilivyosema katika uchaguzi ya kwamba Zaburi 113 mstari wa 7 na 8, neno la Mungu linasema Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini akamketisha pamoja na wafalme. Leo kwa mapenzi ya Mungu, leo watu wa Mukuru, watu wa slum ya Mukuru wametoka mavumbini, wametoka kwenye matope, wametoka kwenye slum, leo wamepandishwa. Ndio hawa wako hapa estate, hapa ground floor, hapo second floor, pale third floor, pale fourth floor, pale fifth floor, pale sixth floor, pale seventh floor, pale eighth floor, pale ninth floor, pale 10th floor, pale 11th floor. Ni mambo ni bottom, ni bottom, ni bottom. Ni kweli si kweli? Mtu akitoka kwa slum aingie kwa estate ni bottom up, si bottom up? Mtu akitoka kwa matope aingie kwa nyumba ya kifahari kama hii ni bottom up, si bottom up? Ni kweli si kweli? Tulisema ukweli, hatukusema jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono jameni. Asalala. Si Mungu ni mwema jameni? Nyinyi mko na furaha, lakini mimi niko na furaha kuzidi nyinyi, kwa sababu leo kwa mapenzi ya Mungu, mwananchi wa kawaida ambaye hakuwa na tumaini ya kwamba siku moja atatoka kwenye matope na mafumbi aishi katika estate namna hii, mahali ambapo sio mahali amepangiwa, ni mahali nyumba itakuwa yake ya kuishi na familia yake tukisonga mbele. New Mukuru Estate hoye! Katika hii safari Sio wote walio na imani. Wachache wako na imani, wengine wako na dukuduku, wengine hawana imani. Lakini mimi nashukuru Mungu kwamba leo tuko na uongozi ambao uko na imani ya kwamba inawezekana. Inawezekana jameni, sio? Inawezekana, haiwezekani? Imewezekana, haijawezekana? Watu wametoka kwa slum wameingia estate, hawajaingia? Si inawezekana? Mnasema tusonge mbele. Nasikizeni, sio kazi inaendelea hapa Mukuru peke yake. Tuko na mahali 200 different sites in Kenya kama hii inaendelea hapa, kutoka Turkana mpaka Kwale, kutoka Lamu mpaka Kisumu. Kuna project kama hizi zinaendelea ya kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanapata makao. Mimi nawaulizeni Wakenya ndugu zangu, let us have faith. Tuwe na imani kwa nchi yetu. Let us believe in our country. Let us believe in our capacity to change the destiny of our nation. Let us believe in ourselves that it is doable, that we can transform our nation, that we can change slums into estates, and we can change the destiny of millions of our citizens. Let us believe in Kenya. Let us be patriotic who believe in the well-being of each and every citizen and every one of us. Na ndio mimi nasimama hapa kusema ya kwamba leo this is a turning point. Wale hawakukuwa na imani ya kwamba inawezekana, mimi nawaambia watu wa Mukuru, inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Mnasema tuendelee, tusiendelee? Kuna watu vikundi viwili katika hii safari ya Kenya. Kuna watu vikundi viwili katika hii safari ya Kenya. Kuna wale wanasema wanataka kazi bila break, na kuna wale wanasema wanataka siasa mfululizo. Nyinyi mnaamini kazi bila break ama siasa mfululizo? Mnasema ni kazi bila break? Ni kazi bila break? Mnasema ni kazi bila break? Hebu nione wale wanasema kazi bila break. Wale wanasema Sikizeni ndugu zangu, sikizeni. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, kwa sababu nchi hii ni nchi yetu, si ni kweli? Si kweli ama si kweli? Nawaulizeni ya kwamba saa hizi, wakati huu, majira haya ni ya kupanga kazi ya wananchi wa Kenya. Tufanye kazi ya kilimo, tuondoe njaa, tusomeshe watoto wetu, tufukuze ujinga, tuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira ili tuweze kuzalisha uchumi wetu. Kuna wakati utakuja wa siasa na majira ya siasa itakuja. Ni kweli ama si kweli? Mafundi wenye wanajua nani anajua kufanya kazi, nani hajui, nani wa mdomo, nani wa kazi, ni nyinyi wananchi, na nyinyi ndio mtaamua vile mambo itakavyokwenda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na kazi, siasa baadaye, kazi kwanza, siasa baadaye, eh? Ati mnasemaje? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Nyinyi ndio mmesema, muliambiwa, mumesema, mumesema, ati mnasema, ati mnasema. Mungu ni wa ajabu. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Kabla sijamaliza ghafla hii, mimi nimetembea na mama huyu, Mama Cherusha.
Amenieleza stori yake ya kule Mukuru mahali alikuwa anaishi na watoto wake. Ni kati ya mmoja wa wale wenzenu ambao mmekuja kuhamia makao haya. Sawa sawa. Na Wakenya wengine, hii ndio safari. Tutakuja hapa tena, tutaenda sehemu zingine. Tunajenga manyumba kama haya 150,000 tayari, 150,000 tayari zinajengwa kama hizi, na tunaendelea na tunaendelea mpaka tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya, vile katiba ya Kenya inavyotuambia, katiba ya Kenya sehemu ya 43(1)(b) inasema kila Mkenya anafaa kupitia kwa serikali kupata makao mazuri yenye afya na yenye masafi kama haya mnayoishi hapa. Hakuna Mkenya ambayo anapaswa kuishi kwenye slums kwa sababu that is indignity. And the constitution commands us as government and as leaders to make sure that the citizens of this country are entitled to decent living conditions with the best possible sanitation. So mimi nimefurahi sana ndugu zangu watu wa Mukuru. Maajabu, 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 maajabu. What next?
Na sasa Mheshimiwa Rais atabonyeza ile kidude, lakini nataka tuhesabu pamoja. Nataka tuhesabu pamoja. Tutahesabu 3, 2, 1. Hebu tufanye practice. Hebu tuende tufanye practice. Hebu tuhesabu 3, 3, 3, 2, 1. Haya, wapi makofi, shangwe na vigelegele? Makofi kwake Rais. Asante, asante sana. Asante sana. Sasa nataka tuinue funguo tukimruhusu rais atoke, tukiimba wimbo ule ametufundisha hapa. Tutaimba amenitendea, amenitendea Immanueli. Inua funguo, inua funguo. Immanueli ameni. Oh, amenitendea. Peperusha bendera, peperusha bendera.
Aya. Aya, wapi, wapi, ehe. Sasa si nyinyi mnaamini Mungu? Wangapi wanaamini Mwenyezi Mungu hapa? Nione kwa mkono. Ni Mungu ametuwezesha, si Mungu? Hii ni uwezo ya binadamu kweli? Si ni uwezo wa Mungu? Na unajua mimi namwamini Mungu. Sasa nitawaombea na niombee makao yenu mapya. Mko tayari tuombe? Kila mtu ako na kofia, weka chini kofia, tuombe Mwenyezi Mungu jameni. Tuombe. Our Heavenly Father, we come before you this morning in this ceremony of handover of keys to homes for these great citizens of our republic. Heavenly Father, we want to thank you for giving us the wherewithal, the knowledge to be able to plan this affordable housing program for the benefit of hundreds of thousands of the citizens of our great nation. Today, Heavenly Father, we are handing over keys to these new homes, to these loved ones, to these dear ones, the people from Mukuru, Kwa Njenga, Kwa Reuben, all Riara, Marigoine, Fuatanyayo, and all the places they've come from. Heavenly Father, we know they have waited for these homes for many years. We have seen them. Many commitments, many promises have been made. But we want to thank you, Heavenly Father, because of you, today, these Kenyans have a place to call home.
You have lifted these citizens of our nation from the dust, from the dunghill of slums that have no water, no sanitation, that they didn't have social services. You've lifted them. Today, they own homes in this estate. We want to thank you, Heavenly Father, for each and every one of them, their families and their children. We pray, Heavenly Father, that as they move into these new homes, that you shall be present in each and every home, that you shall help them. Baba, uwasaidie kila mmoja wao, wape makao mazuri hapa, wapatie amani, wapatie afya. Umewatoa mahali pa chini, umewatoa mahali penye hakuna usafi na hakuna maji na hakuna vyoo. Leo umewaleta katika makao haya. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, ni uwezo wako ambao umewafikisha hapa. Tunawaombea hawa wapendwa pamoja na familia zao, muwabariki, wabariki familia zao, wabariki kazi ya mikono yao, bariki watoto wao, wafaulu katika maisha yao, waishi maisha ya heshima kama Wakenya wengine. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa hata zile manyumba zingine ambazo zinaendelea kujengwa ili zikamilike, wengine kutoka maslums wahamie hapa, Wakenya wengine wa kutoka sehemu mbalimbali, waalimu, madriver, wafanyikazi wa serikali pia wapate nafasi katika majengo haya. Tuishi kama taifa lenye linakuheshimu. Mwenyezi Mungu, tunaombea kazi ambazo zinaendelea katika sehemu tofauti tofauti za Kenya. Kuna mijengo aina hii 200 sehemu zote za Kenya. Tunawaombea wale wanafanya kazi kule, tunawaombea wale wanafanya mafundi na wale wote wasimamizi. Tunawaombea Wakenya wale ambao wana contribute ama wanachangia kupitia kwa housing levy ndio iwezekane kazi hii. Uwabariki Mwenyezi Mungu, bariki kazi zao, bariki mikono yao ili waweze kuendelea kuchangia, ndio tuweze kuhakikisha kwamba Wakenya hawa wanapata bahati ya kuishi maisha mazuri na kuwaondoa katika maisha ya slum. Mwenyezi Mungu, tunaomba uwe mwenyeji katika estate hii ili uweze kutupatia amani, uweze kutupatia umoja, mapenzi ya tande katika estate hii. Hawa watu wawe wamoja, hawa watu wawe wa nia moja na mpango mmoja. Na Mwenyezi Mungu ubariki taifa letu na viongozi wote. Katika jina la Yesu tumeomba na sote tuseme amen.
Haya, tumshangilie rais akienda kutoka sasa, na tubaki mahali tulipo. Nitawaelekeza vile tutakavyoenda. Sasa nataka niwaelekeze tafadhali, tusikize tafadhali kwa upole, tusiwe na haraka. Tutatoka sote twende kwa basketball court ambayo iko pale mbele. Sote tutaenda kwa basketball court.
Tunazitoka kidogo. DJ, nipe mkono wa Bwana basi.
Tuanze kwenda basketball court iko pande hii, lakini tusisukumane, hakuna haraka. Tusukumane tutakavyofanya tukiwa pale. Leo ni siku njema, ni siku kubwa, ni siku ambaye tuna furaha sote. Sote tuelekezwe tukienda kwa basketball court. Sasa mtaniwekea sound.
Kama unajua umeona mazuri ya Mungu, nione, nione basi.
Tusimame, tusimame, tusimame sote.
Tusimame, tusimame sote. Hey! Nione bendera, bendera wewe. Hey! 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 Twende! Hey! Ndani ya Mukuru, ladies and gentlemen. Tuimbe pamoja basi. Wakulipinga.
Hakika we ni Mungu.
Boni Msambi.
Unatawala dunia na vilivyomo.
Bariki, bariki, bariki. Tumeuona siwasikii. Hey!
Tutoa mbali. Hiyo unatoa DJ usitoe. DJ usitoe.
Chini hata juu. Hey! Jina lako.
Kila mtu basi tuimbe pamoja, DJ usitoe.
Tumeuona. Wale wanapenda Yesu umetutoa mbali. Hey!
Youth for youth. Youth for youth. Youth for youth. Hey!
Kidogo chipukizi. Tunaweza tulia kidogo. Tunaweza tulia kidogo.
Twende, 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 twende. Kuna mzee hapa. Kuna mzee hapa, iko sawa masa. Iko mzee hapa. Iko mzee hapa. Twende mzee. Usikanyage carpet mzee. Twende mzee. Twende mzee. Huyu mzee ataruka huyu. Twende. Master.
Hey, hawa. Sawa. Sawa.
Hey baba Olodumare mawanendo paro twajiko
Huyu mzee ataruka. Mkicheza na huyu mzee ataruka kama. Asante master. DJ, unajua leo ni siku ya baraka. Ukipata ngoma yoyote ambayo inabariki, master unatubariki. Si ndio? Uninyunyizie maji. DJ unasikia? DJ unasikia wewe? Uninyunyizie maji. DJ unasikia? Cheza hiyo uone master. Nalo. Hey. Nipe DJ. Mheshimiwa Jalango nimekuona. Master. Twende na huu mzee, sijui kama anajua hiyo ni ya Mungu. Hawezi fanyia Mungu hivyo wewe. Wewe huwezi fanyia Yesu hivyo wewe. Hapo sasa master. Twende. Manake tumebarikiwa siku ya leo. Kila mtu basi. Twende mzee. Huyu mzee aliuma kaunti mahali huyu. Hii ni kaunti hii inaongea hii. Sikudanganyi. Masa hii ni kaunti. Masa hii ni kaunti. Twende. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Watu wa TV hapo mnatusikia, mnatuchukua hapa. Mimi na mzee wangu. Watu ya TV. Mzee. Twende, twende. Hapa master. Hapa tu master.
Tumekuja na usafi, tumeoshwa.
Hapo.
Tunaimba kigosho.
Nalo.
Ifikie mavijana na mashosho.
Onyesha watu vile ulikuwa mkora ukiwa kijana mzee wangu.
Kiomoka na hiyo feeling
Wanakuona mpaka kishagi mzee wangu.
Confidence kama mtu wa komboka, unafika na furaha wanadhani wewe ni joka.
Sawa mzee wangu. Iko sawa. Shika simu. Shika simu, shika simu.
DJ.
Haya basi, rais ndio huyo amefika na atakuja sasa afungue, ikiwa ishara ya kwamba New Mukuru Affordable Housing is officially launched. Funguo tunaiona pale kubwa. Wapi shangwe akiweka funguo ndani? Ndio hiyo basi, nyumba imefunguka. Asante sana Mheshimiwa Rais. Na sasa haya, tuinue funguo zetu tukienda sasa, tukienda pale tukiongozwa na rais. Tuinue funguo, tuinue funguo, tuinue funguo.
Tumkaribishe rais, tumkaribishe rais vizuri.
DJ, tupatie mziki.
DJ nipe uninyunyizie maji tafadhali.
DJ.
Tuimbe pamoja basi wananchi kama kwaya. Ati uninyunyizie maji. Twende kila mtu. Tukimkaribisha tena rais. Kila mtu twende. Hey, bendera, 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 bendera. Kila mtu twende.
Tumkaribishe Mheshimiwa Rais kwa jukwaa. Karibu Mheshimiwa Rais kwenye jukwaa. Karibu Mheshimiwa Rais kwenye jukwaa.
Twende, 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 twende.
Karibu pia. Karibu Mheshimiwa Rais. Asante. Asante.
Wewe, wewe, wewe.
Asante DJ. Asante. Naomba tafadhali Madam CS, tafadhali ujoin Rais pale pamoja na PS na mwenyekiti wa halmashauri ya Affordable Housing, tafadhali join hapo nyuma. Alafu namwita CEO wa Affordable Housing Board, tafadhali njoo uketi kwenye kiti cha left. CEO Affordable Housing Board, keti kwenye kiti cha left. Haraka haraka tafadhali. Haraka tafadhali. Wakili Marilyn Kioko, alafu naita beneficiary wa kwanza. Beneficiary wa kwanza ambaye anakuja kutia saini ni Timothy Malonza. Tumpigie makofi anapokuja kuketi Timothy. Timothy, tafadhali chukua nafasi uketi. Kama tunavyoona Mheshimiwa Rais, tusimame tu hapo hapo, tusiende. Tusimame tu hapo hapo. Kinachoendelea sasa ni kwamba beneficiary wa kwanza wa nyumba hizi za New Mukuru Estate, Timothy Malonza, anaongozwa na wakili Marilyn Kioko kutia saini mkataba, na kwenye mkataba huu pia CEO wa Affordable Housing Board anashuhudia. Mheshimiwa Rais, huyo ni beneficiary wa kwanza, amesign. Sasa inapewa CEO wa Affordable Housing Board, naye pia atie kidole pale. Alafu wana pause kwa ajili ya picha. Asante. Tukimaliza hapo, Penina Ndegi atakuwa anaingia kusign. Nafikiri Timothy anaweza kuondoka. Timothy, tumpigie Timothy makofi mazuri. Timothy makofi. Anayeingia sasa ni Mama Penina Ndegi, ni mmiliki wa nyumba hapa katika New Mukuru Estate, naye anatia saini ya kwamba amekubali kumiliki. CEO anapewa naye atie saini. Ikumbukwe kwamba takriban Wakenya 1080 kutoka Mukuru Estate hivi leo wamejipatia nyumba katika New Mukuru Estate.
Asante. Na baada ya Penina Ndegi, wa mwisho kwa sasa kuweza kutia saini ni Stephen Odhiambo. Kumbuka kwamba ni wengi, lakini tumechukua wachache kwa sababu ya muda. Stephen Odhiambo anakwenda kuketi atie saini mkataba wake. Haya, nitaomba sasa kwa heshima tu na unyenyekevu, tafadhali viongozi tulio hapa kwenye jukwaa tusimame pale kando kidogo, tutoe nafasi kwa rais na wale wamesaini. Wale ambao mmetia saini msimame na Mheshimiwa Rais tupige picha. Viongozi, kama tunaweza step aside kidogo tu ndio tupate hiyo picha ya rais na wale wamesaini. Meza iondoke. Haya, viongozi tu step aside, tuache rais na wale wamesaini. Haya, tuwapigie makofi wananchi, tuwapigie makofi. Mukuru hoye! New Mukuru Estate hoye! Asanteni sana. Hivi sasa basi, Mheshimiwa Rais, kazi kwako, tunakuruhusu uweze kutuhutubia. Tumkaribishe rais kwa makofi mazuri. Makofi.
Aya. New Mukuru Estate hoye! Kanairo hoye! New Mukuru Estate hoye! Watu wa Mukuru hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Haya, wale wako na viti tunaweza kuketi chini. Niko na taarifa fupi ambayo nitasoma kwa sababu siku ya leo ni siku ya muhimu sana kwa watu wa Mukuru kwa Njenga, kwa Reuben, watu wa Riara, watu wa Marigoine na wale wengine wote ambao wametoka sehemu mbalimbali kuingia katika estate hii mpya ya Mukuru New Estate. Ladies and gentlemen, it is a day like today that we are powerfully reminded why we wake up early, work late, and make bold choices and take difficult decisions. It is on a day like this that the long hours and the heavy responsibilities make sense to each and every one of us. When our hard work translates into dignity for the people, and when our sacrifices bear fruit in the lives of ordinary Kenyans, we know without a doubt that the effort is worth it. Today marks a turning point, not only for the residents of Mukuru kwa Njenga, kwa Reuben, and Marigoine, but also for all Kenyans who have been left behind for far too long. I have no doubt that many years from now, when we look back on this day and this project, it will stand out as a moment when lives were transformed, dignity restored, and hope renewed. We are gathered here to hand over 1,080 completed homes. But the significance of this moment goes far beyond numbers. These keys do not just open doors or houses. These are keys that will unlock homes, Unlock opportunities, safety, pride, equity, and intergenerational upliftment. When we began this journey, I spoke of the catalytic role housing plays in economic recovery and inclusion, especially in the post-pandemic world. Today, New Mukuru right here behind us, like many projects across the country, is living proof that by investing in housing, we stimulate local economies. Money is spent where homes are built, jobs are created, and lives are changed. The Mama Mboga feeding fruits, feeding fundis at lunchtime, and the Jua Kali artisans drafting doors and windows are all part of this vibrant ecosystem. Once complete, the new Mukuru housing project will deliver 13,248 homes. So far, it has injected Kenya shillings 11 billion directly into the construction and neighborhood development. For every shilling invested, an estimated additional 2 shillings and 50 cents is generated through supporting businesses, meaning nearly 28 billion has already been infused into the economy through this single project initiative. This housing ecosystem, ladies and gentlemen, is taking shape before our own eyes and has renewed interest in the broader affordable housing program, revealing the powerful economic linkages across the housing value chain. As we build homes, we also build industries. Each unit we build increases demand for cement, increases demand for steel, tiles, paint, and other materials, thereby invigorating manufacturing, expanding factory output, and generating orders for local suppliers. Our deliberate policy to give priority to Jua Kali artisans and micro, small, and medium enterprises has yielded visible impact. From welding to cabinetry and from landscaping to finishing, ordinary Kenyans are earning, ordinary Kenyans are learning, and ordinary Kenyans are upscaling. Their work is crafting steel doors, window grills, cabinets, and paving blocks is done with Kenyan hands and is transforming not only this site, but also our economy and our country. Once the new homeowners move into these new homes, a ripple effect will follow. The economy of this area will flourish with corner shops, daycare schools, clinics, and digital startups. Young people will set up gyms, saloons, studios, and delivery services powered by 13,248 households. The economic heartbeat of this neighborhood will be unstoppable. Through housing, we are equally revolutionizing financial inclusion. Banks and SACCOs are now designing home loans and rent-to-own products for people that were once deemed uncreditworthy. The hustler is now bankable, and a culture of saving is taking root. The bottom of the pyramid is becoming the bedrock of Kenya's banking future. We are proud of the housing program's momentum, particularly through our collaboration with the private sector. Today, 154 contractors are working with us to deliver homes and to support infrastructure, providing and proving That public-private partnership can deliver both impact and efficiency. We have many masons, many artisans, many electricians, many plumbers, fundis, and watu wa mkono working on these sites. Their contribution is immeasurable. County governments equally remain indispensable. And I want to thank my brother Johnson Sakaja, the county governor of Nairobi. From land identification to approvals and co-investment in infrastructure, county and national teams have worked together tirelessly and seamlessly. Mukuru is a shining example of what bold and coordinated government action, both at county and national level, can achieve. The Mukuru Metrological Project is the largest. I say again, this project before us here is the single largest housing intervention in Kenya's history. In this project, we are writing new pages of history in the housing program of the Republic of Kenya. And I am so proud that it is happening in our time. Its scale, its integrated design, and its focus on transforming informal settlements make it a landmark in public housing delivery. Residents will not only access housing, but a full ecosystem of social infrastructure. This site alone includes 3.2 kilometers of roads, 14,321 square meters of parking, 9 kilometers of walkways, and 3.9 kilometers of sewer lines. It also has a fire station, a health center, daycare facilities, a strip mall, 32 transformer houses, waste rooms, pump rooms, and more. All these are underpinned by robust mechanical and electrical systems. Water infrastructure here is equally transformative. The project includes a 5 million liter underground tank, high-level storage tanks holding 210,000 liters, booster pumps, and a comprehensive fire water system, delivering services that both dignify and protect this project. Ladies and gentlemen, this is not a vertical slum. There is a misguided tendency to equate density with deprivation. A slum is not defined by population size, but by the absence of services, safety, and dignity. Mukuru offers all three and much more. It is proof that low income does not mean low quality. Let me repeat again. It doesn't mean that low income is equated to low quality. We also recognize the homes alone are not enough. People must be able to earn, to trade, and to thrive. That is why we are building modern, structured markets alongside housing, economic hubs where farmers, traders, mama mbogas can do business with dignity. We are currently developing 26 modern markets around Kenya and upgrading and new building 201 existing ones. These facilities include cold rooms, washrooms, ICT centers, and empowering small enterprises and youth-led business to grow across the breadth and width of our republic. To every Kenyan wondering if this program is for you, the answer is a resounding yes, it is for you. Whether you are a boda boda rider, nurse, teacher, mama mboga, or a software developer, There is a home here for you. One ID, one home policy ensures every Kenyan has a fair chance to own a home under this program. The Boma Yangu platform is our gateway to equitable home ownership. It is transparent, it is inclusive, and easy to use. Over 4,000 homes are ready up for sale and purchase. Whether you earn less than 20,000 or over 150,000 or more or less, there is a pathway for you. I urge every Kenyan to register today at, listen to this, www.bomayangu.go.ke or dial *832#. Let us democratize homeownership and make this dream a reality for many and for all. To the people of Mukuru, this is your day. These homes are your new beginning. Keep them clean, keep them safe, and fill them with love, hope, and ambition. Let these homes be the foundation of generational progress. I wish to thank the contractors, architects, engineers, artisans, fundis, and all the hands, seen and unseen, who made today possible. I thank the State Department of Housing and Urban Development, the leadership of the ministry led by Alice Wahome CS, accompanied by Charles Hinga Mwaura PS, and all the teams that work with them. Congratulations for a job very, very well done. I must also thank Kenyans from across the length and breadth of our republic, those who have supported us, those who have criticized us, those who have given their views on how this program should go forward and succeed. I want and I must congratulate and say a very big thank you. I must repeat, a very big thank you to millions of Kenyans who contribute their hard-earned resources to the housing fund and the housing levy. I salute them for their sacrifice. I salute them for their commitment. Your money is transforming Kenya. It is affording a house for citizens who today cannot afford. And we are going to make it possible for us, all of us, to be winners. Those who contribute must be winners. Those who benefit from this contribution must be winners. And everybody else in between must be a winner. I thank the people, the new homeowners, the future homeowners, and the workers who believe in this vision. It is now my singular honor and joy to hand over the first 1,080 completed housing homes at Mukuru and to reaffirm the government's unwavering commitment to delivering hundreds of thousands of more homes across Kenya. Mimi najua ya kwamba wale wamepata manyumba haya, Wakenya ambao wametoka katika vitongoji ambazo kwa muda mrefu zimeitwa vitongoji duni, leo katika mji huu, estate hii ya Mukuru, furaha yetu ni kwamba Wakenya kutoka chini pale Leo wanahamia katika makao haya mapya. Kwa wale wote waliopata nafasi ya kuwa wa kwanza kuingia katika makao haya, nasema pongezi kwenu. Wako wapi wale wangwana? Tuwaambie pongezi. Pongezi, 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 pongezi. Wapi funguo zenu nione, funguo zenu nione. Wale wenye funguo nione kwa mkono. Funguo zenu. Mimi nawaambia pongezi. Wakati nilikuja hapa miaka miwili iliyopita, wengi walinikejeli, wengi walitukejeli wakasema haiwezekani, wengine wakasema eti ni uongo. Leo kwa mapenzi ya Mungu, manyumba ni haya, wenyeji ni wale, wananchi wa kutoka pale chini, kutoka Mukuru, mahali hakuna choo na maji na stima na barabara. Leo wako hapa katika manyumba haya, mahali kuna barabara, mahali kuna maji na stima, mahali kuna choo. Ni kweli si kweli? Nawauliza watu wa Mukuru, mtu akishahama kutoka Mukuru aingie hapa ghorofa ya 1, 2, 3 mpaka 11, ameinuka hajainuka? Ametoka chini amepanda, hajatoka chini? Ametoka bottom, hajatoka bottom? Amesonga up, hajasonga up? Akitoka pale Mukuru aje hapa, ni bottom up, si bottom up? Ni bottom up, si bottom up? Ati ni bottom? Ni bottom? Ati ni bottom? Ati ni bottom? Ni kweli si kweli jameni? Wakati tulisema bottom up, wengine walikuwa wanafikiri ni hekaya za Abunuwasi, wengine wakafikiri ya kwamba ni hadithi. Leo it is a reality that we live. When we said that we are going to lift ordinary citizens, people at the bottom of the pyramid, people living in our slums without sanitation, without proper lighting, without proper drainage, without proper roads, that one day they will live like the rest of Kenyans in decent homes with dignity. We meant it. When we said bottom up, it wasn't a slogan, it was a vision. And today, that vision comes to reality as we move citizens from Mukuru slum to Mukuru New Estate, right here, before our own eyes in the city of Nairobi. Ni kweli si kweli jameni? Mimi nawauliza watu wa hapa Kanairo, munasema tuendelee na hii kazi tusiendelee? Munasema tuendelee tusiendelee? Munasema kazi kwanza siasa? Tunasema kazi kwanza siasa baadaye, si ndio? Ati tunasema kazi kwanza siasa? Niwaulize nyinyi watu wa hapa Nairobi, watu wa hapa Mukuru, Wakenya wenzangu, munasema tuendelee na kazi ama munataka tuelekee kwa siasa? Munasema tuendelee na kazi? Munasema ni kazi bila break? Kuna kundi ingine ya pale ya siasa mfululizo. Nyinyi ni watu wa kazi bila break ama siasa mfululizo? Munasema ni kazi? Munasema ni kazi? Munasema ni kazi bila break? Mimi nawauliza watu wa Nairobi, ni kazi bila break ama ni siasa mfululizo? Ni kazi bila break ama ni siasa mfululizo? Ni kazi bila break ama ni siasa mfululizo? Wangapi wanasema ni kazi bila break? Jameni, tuendelee na kazi bila break. Tunaelewana jameni? Mimi nafurahi. Mimi ninafurahi kwamba kama taifa, as a nation, as a people, as a leadership, we have gathered the courage for the transformation of our nation to make the choices and make the decisions That will transform our country. When we said bottom-up transformation, we meant bottom-up transformation. We knew it was going to be difficult. We knew it was going to be easy. We knew it was not going to be easy. But we have made the choices and the results are there for everybody to see. This is going to be how we transform our nation. And I am very proud to be part of the leadership that is making the decisions, that is seeing the transformation of our nation. I want to encourage us to believe in our country, to believe in ourselves, to believe in Kenya, because if we don't believe in this country, we will let down our nation and our independence will be meaningless if we don't believe in our nation. Watu wa Nairobi, tumekubaliana jameni? Munasema tuendelee pamoja. And I want to promise you I will continue to lead from the front. I will continue to lead from the front as we transform this nation. And I will work with courageous leaders, people who believe in Kenya, people who believe in the transformation of Kenya, not mere politicians who believe in convenience, who believe in nothing, who believe in retrogressive politics. We don't share a vision with the tribalists. We don't share a vision with the haters. We don't share a vision with people who believe in the disunity of our nation. We share in a vision with a vision. We share the vision with the people who believe in the unity of Kenya, who believe in a broad-based arrangement, a broad-based government that brings Kenyans together. And I must thank leaders from across the political divide, more particularly the Honorable Raila Odinga, for agreeing that this country requires the unity of nation, the coming together of citizens and leaders to work together for the transformation of Kenya. And I want to promise you that I will continue to lead from the front, and nothing, I say, nothing by the grace of God is going to stop us from achieving the transformation of Kenya. Mimi nasema Nairobi hoye! Mukuru hoye! New Mukuru Estate hoye! Munasema tuendelee tusiendelee? Munasema tuendelee tusiendelee? Wale wanasema tuendelee nione kwa mkono, wale wanasema tuendelee jamani. Wacha nichukue nafasi hii. Niko na viongozi wenzangu. Niko na viongozi wenzangu hapa wa kutoka jiji la Nairobi na sehemu zingine. Niko kwanza na waziri wangu hapa anaitwa Alice Wahome na PS wangu Bwana Charles Hinga. Hawa nimewasumbua sana na masimu. Nimewasumbua sana na mambo ya instructions tofauti tofauti. Thank you, lady and gentlemen for doing this for our great nation. History will judge you very fairly for providing leadership in this affordable housing program. Niko hapa pia na gavana wetu wa Nairobi, Gavana Sakaja, ambaye ni muungwana, ameshiriki pamoja na mimi mambo yote ambayo yalihitajika kutoka kaunti ya Nairobi alifanya kwa masaa na kwa majira. Ndugu yangu Johnson, wewe Sakaja, na kuheshimu. Mungu atakubarikia uweze kufaulu. Sote kwa pamoja tubadilishe Nairobi hii. Nairobi iwe ni city ambayo itaheshimika. Tuko na mipango mengine mengi ya Nairobi City. Mimi nataka niwashukuru wabunge wa City ya Nairobi kwa sababu ya msimamo wao, kwa sababu ya kufanya kazi pamoja na kuamini kwa umoja wa taifa letu la Kenya. Nataka nimshukuru George Aladwa wa kutoka pale Makadara. Pongezi my brother George kwa sababu ya msimamo wako na Kukubali kufanya kazi pamoja na mimi ili tuweze kubadilisha Nairobi. Nataka nimshukuru KJ kutoka kule Dagoretti South kwa sababu ya msimamo wake na kuamini katika umoja wa taifa letu la Kenya. Nimshukuru rafiki yangu Anthony Oluoch wa kutoka kule Mathare, this great man, a leader who believes in the unity of our nation. My brother, I want to thank you very much. Nataka nimshukuru dada yangu, mama wa county, Mama Esther Passaris, kwa kusimama imara na kutetea haki ya wanyonge na kutembea pamoja katika safari hii. Nimshukuru ndugu yangu Bwana Mwenje kutoka kule Embakasi West, a great leader who is here. Pongezi mheshimiwa, tunafanya kazi pamoja and we are transforming Embakasi West as we transform Nairobi. Nataka nimshukuru ndugu yangu mheshimiwa, ndugu yangu mbunge wa Kibra, Mwalimu Orero. Huyu muungwana tunashirikiana na yeye, tunafanya kazi pamoja, anaamini katika umoja wa taifa letu na katika transformation ya mji wetu wa Nairobi. Pongezi sana mheshimiwa. Mimi nataka nimshukuru my sister Karen Nyamu kwa sababu ya kusimama imara pale Senate. Tunasikia sauti yake akisema Nairobi isonge mbele, isiwachwe nyuma. Nataka nimshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Jalango, mbunge wa pale Lang'ata, huyu shujaa pale Lang'ata, we are transforming Lang'ata together. And thank you, Jalango, for believing in the city of Nairobi and for believing in the unity of our nation. Nataka vile vile nimshukuru dada yangu Madam Mutinda, huyo senator mteule wa hapa Nairobi. I've worked with her and she is a well-meaning leader in the city of Nairobi. Nataka niwashukuru ma MCAs, speaker wetu wa jiji wa Nairobi, deputy speaker na wale wengine wote ma MCAs. Wapi makofi ya MCAs jamani wa city ya Nairobi? Thank you very much, leaders of Nairobi, for working with us together for the transformation of this city. And I want to promise you that this administration will change the city of Nairobi in every conceivable way, from education to sanitation to making sure that Nairobi is livable. And vile Sakaja anasema, Nairobi ina work. Tuendelee pamoja na wao. Sijui kama nimesahau kiongozi, deputy governor wetu yuko hapa. Huyu deputy governor kiongozi wetu anasaidiana na Sakaja pale City Hall, na sisi zote ni jeshi moja, watu wa moja, watu ambao tunashirikiana pamoja. Wacha nimshukuru huyu dada chairman wa chama ya UDA na governor wa Embu County Cecily Mbarire kwa uongozi wake wa chama na kuhakikisha kwamba tunashirikiana na vyama zingine ili tuweze kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Nishukuru pia chairman wetu wa housing Bwana Ngeno, huyu ndio chairman wa housing pale katika bunge. Asante sana bwana chairman na kamati yako, wale ambao mnafanya kazi na wao, Bwana John Waluke, pongezi sana. Bwana Cherorot kutoka kule Kericho, pongezi sana. Nataka nishukuru pia chairman wa National Housing Corporation, tunafanya kazi pamoja na yeye na CEO wa National Housing Corporation. Sisi wote ni timu moja. Hapa pia tuko na board ya Affordable Housing. Hawa watu wanafanya kazi usiku na mchana, wamejitolea mbele na nyuma, kazi kubwa wanafanya usiku na mchana. Bodi yetu hapa, wapigeni makofi jameni, ndio wametushughulikia. Majengo haya yanaendelea kila sehemu ya Kenya. Tuko na majengo ya masoko, Tuko na majengo ambayo yataanza sasa ya mambo ya hostels ya vijana wetu katika kila county, vijana wa university, vijana wa KMTC, vijana wa TVET pia watapata hostels, makao ya kisasa ambayo itawawezesha kusoma bila noma, na tutashirikiana tukiwa pamoja. Na tuko na mawaziri hapa jameni, wapigeni makofi. Niko na Waziri Opiyo Wandayi. Huyu muungwana amenisaidia kuunganisha stima Kenya mzima, na hapa pia ametuwekea stima. Na watu wa Mukuru, Mukuru hoye! Huyu muungwana anaitwa Opiyo Wandayi. Kila nyumba hapa hamutakuwa mnabeba mtungi ya gas. Huyu muungwana amewawekea gas in every house. Hapo muko na piped gas. Hii estate sio mchezo bwana. Hii estate ni noma. Hapa pia niko na Salim Mvurya, waziri wetu wa sports. Pia na yeye atahakikisha kuna mambo ya recreation hapa, na watu wa Mukuru na zile sites zingine zote zinafanya kazi vile inavyopaswa. Niko hapa na Mama Debra Baraza Mlongo, waziri wetu wa mambo ya mazingira. Atahakikisha kwamba kuna mambo ya mazingira yameshughulikiwa, tumepanda miti ya kutosha, na hapa inakuwa environmental friendly housing and livable conditions. Niko hapa pia waziri wa jinsia na mambo ya kina mama. Vile vile tutahakikisha ya kwamba sehemu hii mambo ya haki za kina mama, vijana wetu, watu wasiteswe hapa. Tutahakikisha kwamba every citizen living in Kenya have a right and their rights are respected. Niko hapa na PS wetu wa mambo ya ardhi. Huyu atahakikisha kwamba kila mmoja wenu atakuwa na title deed ya nyumba yake. Kila mmoja wenu utakuwa na ile sectional title ya nyumba yako, ili tuhakikisha kwamba dunia hiyo inasonga vizuri. Huyu muungwana PS wangu Joel wa mambo ya public works ndiye anasimamia mambo ya ujenzi, kuhakikisha kwamba standard ni ile ambayo inatoshana ya kimataifa na makao yanakuwa mazuri na hakuna shortcut. Huyu mrembo pia ni waziri, ni PS wangu wa mambo ya blue economy. Yeye anasimamia mambo ya biashara ya uchumi samawati na kazi hiyo ingine, na sote sisi ni timu moja. Huyu mama anaitwa Esther Mworia, ni PS wangu wa mambo ya technical training. Wale mafundi wote wanafanya kazi hapa wamepitia kwa huyu mama wa technical training. Na huyu muungwana Alex Wachira, yeye ndiye mtu ya kuunganisha stima, na nitamwambia ya kwamba stima iwake hapa kwanza the next one month. Hawa watu wasilipishwe stima kwanza mwezi mmoja kwanza, wajivinjari hapa, wajipange na hapo. Na huyu muungwana anaitwa Fikirini Jacobs, huyu kijana ndio PS mdogo sana katika baraza letu ama katika serikali yetu. Huyu ndio principal secretary wa vijana. Yeye ndiye atahakikisha kwamba vijana wameshughulikiwa, wako na ICT hub hapa, mambo yao ya ajira yanashughulikiwa. Tayari niko na kazi na yeye ya kuhakikisha kwamba vijana watapata mikopo na ile Nyota program ambayo itapatia vijana wetu kila ward pesa ya kufanya biashara. Wewe Fikirini Jacobs, unaelewa wewe kijana, panga vijana wenzako ndio Kenya iweze kusonga mbele. Huyu ni PS wangu wa mambo ya petroleum. Yeye ndiye ataunganisha gas hapa na kuhakikisha kwamba wananchi wa hapa wanasonga sawa sawa. Na hawa ni viongozi. Huyu ni PS wangu wa special programs na amehakikisha kwamba mtapata chakula huyu muungwana. Hata leo wale watu wa kuishi hapa, huyu jamaa atapanga chakula vile mtapata chakula hapa ya kupika at least kwa muda kiasi. Na huyu ni PS wangu Bwana Omolo, atahakikisha kwamba kuna usalama hapa. Nyinyi mnajua hii estate itakuwa na polling station hapa, tutakuwa na chief Hapa tutakuwa na wazee wa nyumba kumi na kina mama wa nyumba kumi, ili tuhakikishe kwamba dunia hii iko na usalama, iko na maelewano, iko na uwiano, ndio Wakenya waishi hapa kwa njia ya sawasawa. Na huyu pia police station. Iko police station hapa. Na huyu muungwana ni Bwana Mwaura ambaye ni msemaji wa serikali, ndiye atatangaza vile mambo inasonga mbele. Na area MCA, pigeni makofi Muthoni jameni. Sasa tumekuletea Wakenya zaidi. Na huyu Bwana Mark Tosha, yeye ndio mtu ya kupanga maneno na mitandao. Ni mtu mzuri huyo. Wakenya hoye! Mukuru hoye! Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mikono watu wa Mukuru. Wacha nichukue nafasi hii nimuite gavana wetu, Gavana Sakaja, atusalimie.
Thank you. Mukuru oye! Mukuru oye! Your Excellency, on behalf of the people of Nairobi, we want to say thank you. Thank you very much because today you have not just given out keys, but you have opened up dignity. Haujagawa tu funguo, lakini umefungua heshima kwa watu wetu vile walikuwa wanaishi. Umefufua matumaini ya kwamba kesho itakuwa ni bora zaidi. Si tumefurahi kuona rais wetu? Watu wengi walisema ya kwamba hii haitawezekana, na imewezekana na imefanyika. Sisi kama serikali ya kaunti tumefanya kazi pamoja na PS na waziri kuhakikisha ya kwamba kuna approvals, kuhakikisha ya kwamba kuna connection ya maji na sewer. Hapa tuko na health center ambayo tutaleta madaktari, wauguzi, tulete dawa ili wakazi wa hapa New Mukuru muweze kupata matibabu hapa hapa. Pia maternity tutaweka hapa, maternity tayari imetengenezwa ikiwa na theater. Your Excellency, here we will also have an ECD ambayo tutahakikisha walimu wamekuja. Tunakushukuru sana kwa sababu umesimama wima. Your Excellency, you have been forthright, you have been steadfast, you have had grit. Ungekuwa wale wa kuyumbayumba kwa sababu ya kusikia kelele, hizi nyumba hazingekuwa. That is why today is a truly historic day that we've been able to change and transform the lives of 1,000 people and many more people who are coming up. Asante sana. Your Excellency, ile tutakuomba tu, because as we do these projects, the demand for water and sewer services is going up. Your Excellency, unajua Nairobi was receiving 525 million liters per day, yet the demand is 900 million liters per day. Over the last 2 years, you've helped us and you've given us 140 million liters more through the Northern Collector Tunnel. Your Excellency, that is still not enough. We want your support for us to do Northern Collector 2 and Maragua 4 that will add 220 million liters ili Nairobi tupate maji ambayo inatosha. Ya pili, Your Excellency, we need to do extensions kwa sababu hizi nyumba ambazo tunatengeneza, hizi manyumba ziko hapa, ziko Shauri Moyo, ziko Kibra. We need to do extensions, and the Affordable Housing Act section 10 na 11 inakubali tupate hela kutoka Affordable Housing Fund ya kufanya sewer and water extensions ili kuwe na usafi. Your Excellency, nikimalizia, kwa sababu leo tu ni siku ya furaha, tuko na MCAs wa Nairobi County. MCAs wa Nairobi County wako wengi. Ningependa kuwataja majina kwa sababu wamekuja kusimama nawe. Simameni hapa tafadhali kama MCAs wa Nairobi. Tuko na MCA Kimondo ambaye ni wa hapa Mukuru kwa Njenga. Tuko na Scholastica Muthoni kutoka hapa hapa Reuben. Tuko na Nicholas Okwacho kutoka Eastleigh South. Tuko na Robert Alai kutoka Kileleshwa Ward.
Wengine wako wapi? I know we are around 40. Kuna Joy and Your Excellency, hapo kwa kina Joy na mtumishi tuko na issue ya stima ambayo ilikatwa pale Jada. Tumekuwa tunazungumza na waziri na najua utatutatulia kwa sababu wananchi wanaumia sana huko, na wale wote wengine ambao wako, tuko na Reki, tuko na Helen, tuko na Katile, tuko na Oscar Lore, tuko na Benta, tuko na Majiwa, tuko na Senje Emi, huu ni Redson kutoka Mathare, Ngei Ward. Tuko na wengi, asanteni sana. Dorin, Lydia, VG, asante Faria. Mungu awabariki sana, Your Excellency. Na pia tuko na gavana mwenzangu Cecily Mbarire. Najua the next one tunakuja kufungua Embu pia housing ambayo inakuja. Thank you for accompanying us for this. Watu wa Mukuru tuko pamoja. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Rais Ruto aendelee ama asiendelee? Aende ngapi? Aende ngapi? 10 bila. Asante sana, Excellency.
Haya, kwa niaba ya hawa wabunge wote niko hapa na chairman Bwana Aladwa, kwa niaba ya wabunge wa Nairobi.
Nairobi oye! Nairobi oye! Asante sana Your Excellency kwa siku ya leo kwa watu wa Mukuru, kwa niaba ya wabunge wote wa Nairobi tunakushukuru na kwa hiyo heshima umetupatia. Asante kuzindua hizi manyumba kwa wakazi wetu wote wa Mukuru. Sisi kama wabunge wa Nairobi tuna support broad based na tunakusupport kabisa kama rais wetu, na tunasema 10 bila break, 10 bila break. Wangapi wasema 10 bila break? Nasikia wengine wanapenda kuongea huko, wanakutishia maisha, wanasema sio sitakuwaje. Hiyo one term ni yao. Sisi hatuendi maandamano tena, sisi hatuendi kwa barabara tena, tuko kwa Rais William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga. ODM na UDA inafanya kazi pamoja. 2027 Ruto 10 bila break. Mungu awabariki.
Wacha nimuite kwa niaba ya kina mama wote, Mama Kanairo.
Wamama hoe! Wamama hoe! Rais, mi nataka kusema asante sana. Asante sana. Wajua kuna kitu nataka kuambia Wakenya. Saa ile nilisema nina support finance bill kwa sababu niko kwa chama ya housing, ilikuwako kwa sababu nilikuwako kuona mabadiliko kwa informal settlements ya Nairobi. Na hizi mabadiliko ni hizi ambazo hapa saa hii. Kila mama awe na nyumba, kila mama awe na maji, kila mama awe na stima, kila mama awe na security, watoto wawe na playground. Hii vile rais ametenda, rais amefanya kazi ya Mungu. Mi sijawahi kuona president wa nchi yoyote dunia nzima akichukua microphone na anasema tuombe. Anasimama hapa akifanya kazi ya Mungu. Tuendelee kumwombea rais yetu, aendelee kutufanyia kazi. Siasa baadaye, kazi saa hii. Mi ninasema kama mtu wa broad base, rais 10 bila break.
Asante sana. Haya, kuna mtu hapa anasema ati hata yeye ni rais, sijui ni rais wa ghetto. Huyu Gaucho, asalimiana hapo bwana Gaucho.
Okay. Wanamukuru muko? Wanamukuru muko? Bwana Rais, mimi ni mtu wa Mukuru, mimi ni mtu wa Mukuru kutoka hapa Kayaba. Hii Mukuru ni sisi ni yetu. Na mimi Mr. Rais, kitu naweza kukuomba ya kwamba iko vijana saa zingine wajui vile una apply hizi nyumba. Tafadhali hii kiti kuwe vijana wetu wasiingie kwa crime, wapate nyumba ili wasilipe manyumba. Mambo ingine Mr. Rais, tafadhali watu wakichukuliwa kazi hata kama ni askari, consider vijana wetu saa hii sura yao inaharibika kwa sababu ya kazi, si ndio? Nikimalizia President, iko mtu mwingine anakuambia unaenda one term, eti unaenda one term president. Nataka niambie huyo yeye anaenda two years opposition leader, hata huko mbele atakuwa opposition. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, Nairobi tumekubaliana jameni. Kwa sababu ya masaa, wacha niseme nyinyi mko na furaha, lakini mimi niko na furaha kuzidi nyinyi, kwa sababu leo imetimia ndoto ya Wakenya kupata Manyumba mahali pataitwa kwao. Tumekubaliana jameni? Tunasema ni kazi bila break ama ni siasa mfululizo? Tunasema ni nini? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Munasema kazi bila break? Hebu nione wala wanasema kazi bila break. Basi asanteni sana, nawapenda sana, nawatakia heri na baraka ya Mungu. Na kwa lugha ya Nairobi tuna walombo tovu. Asanteni sana, God bless you.
Haya, basi tumpishe Mheshimiwa Rais anapoondoka. Tusimame mahali tulipo. Tafadhali simama mahali ulipo, tumpishe Mheshimiwa Rais aweze kuondoka, na kisha baada ya hapo tutapewa guidance. DJ, endelea.
Telling me what I owe you. Telling me what you wanted me to give you. My darling, Isabella, oh Isabella, you know why you be feeling awkward. My darling, oh my darling,
Desperado,